Sasa sikiliza. Adamu wakati anaumbwa, anawekwa kwenye bustani ya Eden, anaagizwa kulima. Bustani ilikuwa ina kila kitu. Lakini Mungu anamtaka afanye kazi ya lime. Lakini si tu kulima, atunze. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho hujakitolea uchungu, hujakitolea jasho, kiko kwenye hatari ya kukimisiuzi, kukitumia vibaya. Hujanielewa? Nasema kuna tofauti kubwa sana kati ya mtafutaji na mpokeaji, japo wote wanaweza kuwa sehemu moja. Mtafutaji kabla hajaanza matumizi huwa anaanza kufeel maumivu aliyotumia kutafuta, halafu anapiga hesabu kikishaisha atakitapataje kingine, kama style yenyewe ya kutafuta ni ya jasho lile. Mpokeaji huwa anapokea na kutumia. Hizo ndio tofauti mbili za mtumiaji na mpokeaji. Na Mungu alijua huyu jamaa, kwa kuwa nimempa hapa na pana kila kitu, nisipotengeneza mazingira ya kumtoa jasho kidogo, aone gharama ya kutafuta, maana hajui jinsi nilivyohangaika kuumba. After all, wakati nikiumba yeye hakuwepo. Acha nimtengenezee mazingira ya kumtaabisha hapa hapa kwanza, ili hata anapotumia afeel maumivu ya kutafuta. Anamwambia pamoja na kwamba kuna kila kitu, utalima, utatunza. Leo kwenye familia zetu tunao wazazi wana kila kitu na wanawaacha watoto wao kwenye kila kitu, hawana muda wa kuwafundisha kulima na kutunza. Hiyo ni dozi nyingine, na tunaanzia hapo taratibu.